Naam, shukrani sana mwenzangu ukiwa pale studio zetu za Runinga Imani. Bila shaka nimekita kambi katika ofisi ya chama cha walimu KNUT hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, na bila shaka unapojua kwamba mtihani wa KCPE ulikamilika hapo jana, na sasa tunatarajia kwamba watahiniwa wa kidato cha nne wanatarajiwa kukalia mtihani wao wa kitaifa. Siku zote tunasema kwamba kwa nini tuandikie mate, na bila shaka wino upo na katika ofisi ya chama cha walimu KNUT nimetaka nizungumzie na washikadau katika sekta ya elimu kuhusiana tuna matayarisho ya mtihani wa kitaifa KCSE ambao unatarajiwa kung'oa nanga. Na kwa leo ninaye katibu wa chama cha KNUT katika kaunti ya Trans Nzoia Bwana George Wanjala pamoja na mwenyekiti Bwana Wilberforce ambao tutakuwa tunazungumza nao kuhusiana tuna matayarisho ya mtihani wa kitaifa KCSE. Kwanza tutaanza na Bwana Wilberforce, karibu sana.
Asante sana.
Mtihani wa KCSE unatarajiwa kuanza wa juma lijalo. Kwa kifupi tu tueleze labda serikali iweke mikakati gani ili kuhakikisha kwamba inaziba mianya hasa ya wanafunzi kufanya visa vya udanganyifu.
Ya, asante sana Bwana Etyang. Mimi jambo ambalo ningependa kuhimiza ni kwamba lazima mtihani ufanywe katika mazingira ambayo ni ya amani, na ya pili, lazima mikakati iwekwe ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata hakika alama ambazo wanatakana kuwa nazo. Kwa hivyo tu katika hali ya ulinzi, kwanza mambo ya security tutasema lazima Kenya nzima na hapa Trans Nzoia kuwe na ulinzi wa kutosha, kusiwe na visa vyote vya utovu wa usalama. Jambo la pili ni kwamba lazima wasimamizi wa mitihani, nafikiri wametayarishwa wa kutosha, pia wasimamie mitihani kufuatana na vile inatakana kuwa. Ningeomba kwa walimu tu pia kwamba nao wasijihusishe na mambo ambayo yataweza kuwaletea shida wakati wa mitihani. Waache wanafunzi wafanye mitihani yao na wapate alama ambazo wanastahili kufanya. Kwa hivyo tu ni hali ya ulinzi na kuhakikisha kwamba walimu na wale wote ambao wanahusika kwa mitihani wa practice ile kitu kinaitwa professionalism ya kutosha, ili mitihani ifanye katika mazingira ambayo ni sawa.
Labda kuna watu ambao hasa wanakujia katika mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya watu unakuta kwamba wanasema tupo na baadhi ya karatasi za mitihani ambao hata wanawaadaa wazazi mpaka wanawapa pesa labda kufanikisha labda watoto wao wakaweze kupita mtihani huo. Wazazi utawashauri namna gani hasa wakati huu ambao tunaingia katika mtihani wa KCSE?
Yeah, nataka tu kuwashauri wazazi ya kwamba wasidanganyike. Kwa hakika matapeli Kenya ni wengi na hakuna mtihani mtu atapata kwa mtandao, huo ni uongo. Kwa hivyo tuwache tu waambie watoto wao wajitayarishe kwa mitihani, na jambo ambalo nasisitiza ni kwamba wache mwanafunzi apate alama ambazo anastahili. Hakuna haja mwanafunzi apate A ambayo haina umuhimu wote. Kwa hivyo waache tu wanafunzi wafanye mitihani, na kama wametayarishwa vizuri watapita. Kwa hivyo wazazi wasiwe na wasiwasi, waachane na mambo ya mitandao, waachane na mambo ya kusema watapata matokeo kutoka mahali pengine. Wategemee tu watoto ambao wametayarishwa vizuri wafanye mtihani.
Naam.
Yeah.
Shukrani sana Bwana Wilberforce. Sasa niungane naye Bwana George Wanjala ambaye ni katibu wa chama cha walimu KNUT katika kaunti ya Trans Nzoia. Bwana Wanjala, kumekuwepo labda na baadhi ya walimu pia ambao wamekuwa wakihusika katika visa vya udanganyifu hasa ambao wanasimamia mitihani. Wakati huu ambapo tunaingia katika mtihani wa kitaifa KCSE, utaambia vipi walimu?
Mimi ningependa kusema hivi kwamba mtihani jinsi ambavyo mwenyekiti wetu amesema kwamba mambo ya mitihani ni mambo ya wanafunzi. Wanafunzi wametayarishwa vizuri na ni wajibu wao kufanya mtihani huo kulingana na jinsi ambavyo walitayarishwa. Ndugu zangu walimu, najua walimu wengi wanafanya kazi yao kulingana na jinsi ambavyo wamefunzwa na hawahusiki na mambo ya udanganyifu. Na kama kuna mmoja wawili, jambo ambalo ningependa kusema ni hili kwamba yale makaratasi ambayo yanatoka Kenya National Examination Council yana security features, na vile vile tuna surveillance center kwenye KNEC, Kenya National Examination Council. Kwa hivyo makaratasi hayo yako secured kabisa, kwamba hivi unapojaribu hata kupika tu picha kutumia simu yako inakuwa detected kule kwa National Examination Council. Kwa hivyo karatasi hizo, na ningependa kucaution walimu wasijaribu kutemba nazo, pengine ujaribu kupiga picha, kwa sababu inajulikana kabisa hii picha inapigwa kutoka wapi, from the surveillance center kule Kenya National Examination Council. Kwa hivyo ningependa kuomba walimu wetu kwamba wanapofanya chunga mitihani hiyo waichunge jinsi ambavyo wamefunzwa kwa njia ya uadilifu na kwa njia ambayo haiwezi kuleta Shaka yote, kwa sababu mtihani ni ya wanafunzi. Tusiwe tunapata shida kutokana na makosa, kujaribu kufanya kazi ambayo sio yako. Kazi hii ni ya wanafunzi, mitihani ni ya wanafunzi. Sisi kazi yetu ni kusimamia tu matokeo. Kila mtoto atavuna kile ambacho alipanda. Kwa hivyo yale ambayo wanapata ni yale yanalingana na juhudi ambazo aliweka wakati wake ambapo alikuwa shuleni. Kwa hivyo walimu wetu ni kusimamia tu, wasihusike kwa jambo lolote lile ambalo litahatarisha kazi yao, kwa sababu unapokuwa detected kwamba wewe umehusika kwa njia yote ile, kuna hatari ya kupoteza kazi yako, na tungependa jambo kama hilo litokee.
Naam, shukrani sana. Kwa sababu ya muda, bila shaka itabidi tuweze kukamilisha. Shukrani sana Bwana Wanjala pamoja na Bwana Wilberforce kwa kuweza kutenga muda na kuzungumza na runinga hii kuhusiana tu na matayarisho ya mtihani wa kitaifa KCSE. Bila shaka moja kwa moja narudi kwako studio. Bila shaka tuweze kuendelea na taarifa zingine.
Asante sana George Etyang kwa taarifa hiyo.